Watu wamekuwa wakisikia interview zako nyingi na kusema kwamba CHIDI BENZ anaongea kama mtu ambaye hayuko sawa mentally, yani kuna wakati anajisikia tu kuropoka. Ili wewe unalichukuliaje?
Sijawahi kuropoka. Sijawahi kuropoka.
Vitu ambavyo unaviongea una uhakika navyo na unakuwa umevithibitisha.
Ndio maana mnavisikia. Ndio maana mnavisikia.
Kwa nini wanahisi kwamba unapoongea wewe ni kama unaropoka
Hakuna anayehisi. Nani amekwambia maneno hayo nitajie nimfuate?
kwenye mitandao ya kijamii ukisoma?
Hakuna anayehisi. Mimi hakuna ambaye amewahi kuniambia kwamba Chidi sisi tunahisi unaropoka. Hamna aliyewahi kuniambia maneno hayo.
Wewe unasoma comment kwenye mitandao ya kijamii?
Sometimes.
Okay. Kama hiyo ilikupita alafu mtu akawa amecomment hivyo unamwambiaje?
Sijawahi kuona kwa sababu siwezi kukujua nitamwambia vipi. Alafu pia hakuna ubaya unajua kwa mtu anachokiongea kwa mtandaoni unajua. Hakuna ubaya kabisa. Yaani ni jinsi gani siku itaenda na mitandao yenyewe itasogea na mtu anatumia bando yake. Kwa hiyo huwezi kummind mtu ambaye yuko Tabata au Mikocheni na simu yake ana type anamwongelea Chidi ambaye yupo kwenye simu ambaye sio mimi, kwa sababu mimi sitoshi kwenye simu, sio.
Eh?
Mimi sitoshi kwenye simu, mimi simu kama hii. Mimi naingiaje huko?
Eh.
Sio mimi.
Huyo nani?
Ni huyu unayemwona humu. Sio mimi.
Sasa huyu ni nani huyu?
Huyu ni Rashid Abdalla Makwiro.
Umefanya show hapa, watu wamekupigia shangwe sana kwamba una punch na umeamsha. Hiyo inakupa picha gani wewe kama Chidi?
Napiga show kila siku na watu wanipigia shangwe na naamsha. Jana nilikuwa na show Element, juzi nilikuwa na show Maisha, majuzi nilikuwa na show tena Tabata na Bana Solo Mikasa Lounge. Yaani nafanya show mimi kila siku. Mimi kila siku nafanya show na watu wanapiga shangwe na watu wanakuwa wenda wazimu kabisa.
Kwa sababu ni Chidi, naomba niulize hili swali. Show zako sasa hivi unalipwa milioni ngapi?
Hapana, hapana milioni. Show nyingi wanafanya kwa mapenzi na moyo tu, inategemea na watu wanavyopenda kama hivi, wale wananichangia vidusko lenye kama hivi na daka natia mfukoni, maisha yanaenda. Lakini hakuna show za mamilioni wala za nini. Nafanya show katika hali ya kawaida kabisa.
Chidi anaamsha. Kwa nini haufanyi hizi show za mamilioni kwa sasa?
Kwa sababu sasa unajua nimeshakuwa mziki kwangu na uishi kama maisha unajua. Unajua kuna wasanii ambao wanakuja wanaishi wanafanya mziki kama ndio mziki wameuingia. Alafu mimi nauishi huu mziki. Yaani mimi naimba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yaani mimi naimba kila siku, ni maisha yangu. Kwa hiyo sasa kulipwa ni mpaka pale promoter au mtu mdau anayeamua tu kusema ngoja nimuite Chidi niongee naye biashara nimlipe afanye. Lakini pia unaweza ukanipigia simu ukaniita ukaniambia Chidi sina hela wala nini. Naomba upige show, na nikapiga show na nikaenjoy, yani nikafurahi. Yeah.
Basi sawa. Sasa hizi hela ambazo unazipokea unafikiri zinalingana na ukubwa wa CHIDI BENZ?
Zinalingana kwa sababu nimekuja hapa nilikuwa sina hata senti 5. Nilikuwa sina hata senti 5.
Sasa hivi unaondoka na shilingi ngapi hiyo?
Sijahesabu bado. Sijahesabu bado.
Kwa nini usiandae show kubwa kama Chidi? Kwa sababu bado unaona watu wako wanakuhitaji.
Nitaandaa na mipango ipo na ipo siku tu watu wataona wanachotaka kukiona zaidi, lakini mimi nahisi watu kila siku wanakiona wanachokiona na wanaridhika kabisa.
Okay. Shetta wanakupa support gani au wameshakuacha sasa hivi?
Nani?
Kina Shetta.
Why Shetta?
Ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu.
Bwana wewe. Wewe bwana. Yaani why Shetta yani?
CHIDI BENZ umekuwa kwa sababu ni mtu ambaye tunajua kwamba
Why Shetta? Mtu vipi mdogo wangu wa Ilala bwana yule kazaliwa namuona bwana nyumbani kwao.
wasanii wao ndio anafanya vizuri.
Mdogo wangu yule yani kama walivyokuwa wadogo zangu wengine na wengine na wengine. Hakuna so special kuhusu Shetta. Yaani what so special ni kwamba ni mdogo wangu toka Ilala na kazaliwa ni mtaani na mimi ni kaka yake ambaye anakuwa shule na nini nikimuona kama wengineo na wengineo, umeelewa? Sasa huwezi kusema wakina Shetta anakupa support gani? Wale tupo tunaishi maisha kama maisha kifamilia.
Lakini ina maana wangekusupport kama brother wao kutoka Ilala, ina maana
Tunaweza tukabadilisha mada tafadhali.
ushawahi kutembea na bodyguard?
Sijawahi.
Kwa nini?
Kwa nini nitembee na bodyguard?
Wewe ni star.
Lakini sasa mimi ni mtu wa watu, kwa hiyo natembea popote pale Mikocheni, Tandale, Kigogo, Tabata na wanangu na washikaji 10, 15, 20 peke yangu kwa miguu nakatiza naenda huko. Yaani mimi naishi kama unavyoniona, yani kama hivi unavyoniona niko hapa, niko hivi, niko mimi. Na hapa niko napita njia tu. Si kwamba nimealikwa au labda nipo kwenye tangazo. Niko napita njia tu. Yaani niko napita njia nimeona tukio, wamepiga muziki wangu, watu wameniomba niende kuimba, nimeenda nimeimba, watu wamefurahi, nimemaliza naondoka naenda kwa sehemu nyingine.
Sasa hivi ukifika sehemu nyingine pia unapiga mziki wako, unaimba, unapokea cha.
Yaani naendelea kuishi maisha yangu ninayoishi kila siku.
Wasanii wa sasa wanasema ukishakuwa star ni vizuri kutembea na bodyguard kuepukana na maadui. Wewe hilo unaliongeleaje?
Inabidi sasa waulize wasanii wa sasa.
Wewe kama msanii wewe unaonaje?
Mimi sio msanii wa sasa.
Lakini ni msanii bado una survive. Namtambua CHIDI BENZ nafasi yake haijachukuliwa.
Tai bwana, umechukua muda mrefu sana by the way, interview yako inatosha kabisa. Mwingine?
Za dunia sisi sitaki kukuchezea, mapenzi sitalichezea. Awendo wangu maidia asikufananishe na kwanza desturi na mila, zuri wa tabia kitimamu sotaila, pole nikikosa au na sura yako zila, mapenzi yako moto na washinda tatu bila.